Nguzo niloegemea imekatika, sina msaada, nani anisaidie? Nguzo niloegemea imekatika.
Lakini baby,
Lakini baby nini? Huna majibu kamili, si ndio?
Yeah. Ah, yeah.
hapana Sultai, sio kama sina majibu. Nimekuja kukujulia hali maana tangu juzi hatujaonana.
Okay, mimi ni mzima wa afya. Nikutakia siku njema.
Sultai, najua bado una hasira juu ya kile kilichotokea. Mimi naondoka, lakini tambua kuwa nakupenda sana. Vipi Sultai, kuna mtu humu ndani?
Kwamba mimi sina majirani, si ndio?
Nimesikia mtu akikohoa humu. Okay. Mimi naenda. Ila ukiwa na shida yoyote usisite kunitafuta.
Winnie, bila shaka unamfahamu Mr. Derrick, si ndio?
Ndiyo namfahamu, kwani kuna shida?
Vizuri sana kama unamfahamu. Ipo hivi, ameniagiza mkoba ambao amekuwa akikudai kila siku.
Lasi, mimi sina mkoba wa mtu yeyote hapa nyumbani kwangu, sawa?
Hakika Mr. Derrick alifanya makosa makubwa sana kukuamini mwanamke kama wewe. Nipatie huo mkoba, la sivyo nitakufanya kitu kibaya.
Lasi, nimesema sina mkoba wote hapa kwangu, na nisipokupatia wewe utanifanya nini?
Kwani nyie wanawake si mmeumbwaje? Hamwambiliki.
Mkoba, mkoba, pumbavu. Sikia nikwambie rafiki yangu Sultai, naomba umfukuze Patrick hapa nyumbani kwako, la sivyo atakuletea matatizo makubwa.
Ha, wewe. Hicho ndio kimekufanya uje hapa kwangu? Simfukuzi.
Tuachane na hayo, naomba niondoke. Atakao kukuta juu ya huyo mwanaume usinilaumu.
Mambo vipi Winnie? Habari za siku?
Ni nzuri, vipi wewe, mzima wa afya?
Mimi niko fresh. Vipi, mbona mwendo sana, unaenda wapi kwa?
Wewe acha tu Mr. Kondrak, hivi unavyoniona sielewi hata ninakoenda.
Kwa nini unasema hivyo? Inaonyesha dhahiri uko kwenye wakati mgumu sana. Kwani kuna shida gani?
Tuachane na hayo, naomba niende.
By the way, sorry Winnie. Kuna kitu nataka nikuulize.
Uliza tu.
Rafiki yako amebadilika sana kitabia. Hata sielewi shida nini.
Rafiki yangu yupi huyo?
Rafiki yako Sultei ndo ninayemaanisha hapa, yule uliosoma naye.
Hata mimi sifahamu, nahisi kampenda mwanaume niliyemkuta naye nyumbani kwake.
Mwanaume? Mwanaume gani huyo?
Yupo mlemavu fulani hivi anaitwa Patrick.
Winnie, hebu acha kunipandisha hasira. Sultei namfahamu mimi, hawezi kutembea na mlemavu.
Kwani walemavu sio watu? Pole Mr. Kondrak, nikutakie siku njema.
Ina maana Sultei siku ile alikuwa na kile kijeba mle ndani. Na ndio maana nilisikia mtu alikohoa. Makweli wanawake ni viumbe vya ajabu sana.
Karibu sana kijana wangu.
Asante sana. Habari za hapa nyumbani?
Ni nzuri. Sio kawaida yako kuja hapa nyumbani mapema kiasi hicho. Vipi? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo, ila laweza kuwepo ikiwa hatutaweza kuelewana.
Okay.
Ni muda mrefu sasa umepita tangia nianze kudai haki yangu, lakini mpaka sasa upo kimya na sijui ni kwa nini.
We mtoto, bado tu hujakata tamaa. Halafu ni haki gani unayotaka kutoka kwangu?
Acha kujisaulisha kwamba umesahau kuwa kuna haki yangu ambayo nimekuwa nikikudai muda mrefu.
Ni haki gani unayotaka kutoka kwangu? Sikia Derek, ule ni ulisi wa mwanangu Patrick.
Mzee Ndocha, Mzee Ndocha, ni ulisi gani anaopaswa kuulisi mlemavu kama Patrick? Sasa sikia, mwanzoni tulianza vizuri, lakini tunakoelekea ni kubaya sana. Oh, nilikuwa nimesahau. Kumbe bado unasumbuliwa na ugonjwa wa kansa. Ngoja niondoke, nikirudi nikute umeanza kuhoa. Ili tumalizane vizuri.
Nakwambiaje? Haupati kitu hapa.
Naondoka. Nikirudi kwa mara ya pili itakuja kujulikana. Kwa heri.
Niambie, umenitia nini?
Nimekuita hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Na hiyo kazi ukifanya vizuri, kuna kitu nitakupatia.
Kitu gani hicho? Na ni kazi gani hiyo?
Kwanza kabla ya yote, unamjua Mzee Ndocha?
Ndiyo namfahamu.
Sawa, vizuri sana. Sasa yule mzee kuna mkoba nao. Nahitaji ule mkoba unichukulie uniletee hapa. Ule mkoba una hati miliki za uwanja. Umesikia?
Ina maana Mr. Derrick unataka kumdhulumu Mzee Ndocha ule uwanja wake?
Hayo hayakuhusu. Fanya kazi yako. Unachohitaji ni pesa, uhitaji pesa wewe.
Nitafanya kazi yako.
Simama. Usisahau. Umeelewa?
Mr. Derrick, sihitaji shobo, niache nifanye kazi yako ili unilipe vizuri.
Ila wanawake hawa.
Mzee Ndocha, nafahamu kuwa wewe ni mzee mstaarabu, hivyo basi naamini kilichonileta hapa kwako itakuwa rahisi sana kufanyika.
Hebu nenda kwenye point. Ni kitu gani kilichokuleta hapa nyumbani kwangu? Maana wewe ni binti mdogo sana kwangu.
Sawa, mimi ni binti mdogo sana kwako, lakini sitaki tufike mbali. Kiufupi ni kwamba Mr. Derrick ameniagiza hati miliki za uwanja wake.
Kwa hiyo Mr. Derrick ameona akutume wewe ndo uje unisumbue.
Uko sawa, kumbe unafahamu.
Sasa nikwambie kitu. Acha nimalizane na Derrick, maana wewe hayakuhusu.
Unajua Ndocha, mtu anapokuwa anakuonyeshea heshima, ujue anakupenda sana.
Kwani wewe unatakaje? Maana anachokihitaji Deriki ni mali yangu mimi na ni urithi wa mwanangu ambaye ni Patrick.
Nilikuja kama rafiki. Sasa wewe naona hutaki kunielewa. Niambie, hatimiliki za uwanja ziko wapi? Asante sana baby, nimepata kile kilichonileta hapa kwako. Mwah.
Habari yako mwenyekiti?
Ni nzuri. Habari za nyumbani?
Ni nzuri japo sio sana.
Kwa nini Ndocha?
Kuna kijana amekuwa akinisumbua. Tafadhali naomba unisaidie.
Imekuwaje ameanza kukusumbua? Unataka nikusaidie vipi?
Kwa kweli mheshimiwa mwenyekiti, huyu kijana nataka aje hapa apewe onyo kali sana, kwa sababu ananisumbua sana. Hivyo basi mimi nimechoka.
Amekufanyia makosa gani?
Baada ya kustaafu kazi, nilipewa uwanja kwa ajili ya kujenga nyumba. Wakati nakabidhiwa kile kiwanja, tulikuwa na huyu kijana, lakini imefikia sehemu huyu kijana ameanza kunisumbua akidai hati ya kiwanja nilichokabidhiwa na serikali.
Una namba zake za simu tumpigie?
Ndiyo ninazo mheshimiwa mwenyekiti.
Basi mpigie aje. Halo, unaongea na mwenyekiti wa mtaa hapa, na kuhitaji uje haraka hapa nyumbani.
Kiukweli mheshimiwa mwenyekiti, nataka huyu kijana aje apewe onyo kali sana kuliko kuendelea kunisumbua mimi. Nimechoka sana.
Wewe usijali, mimi ndiyo mwenyekiti wa mtaa huu.
Mwenyekiti, nimekuja kuitikia wito wako.
Bila shaka si unafahamu huyu?
Ndio namfahamu tena vizuri sana.
Naomba ukae kwenye kiti kwanza. Ndocha, naomba utoe maelezo kuhusu kesi lako.
Sawa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa kifupi ipo hivi. Huyu kijana ni tapeli. Uwanja anaousema yeye kuwa ni wa kwake sio kweli, ni mali yangu halali. Wakati nimestaafu nilipewa ule uwanja na serikali kama zawadi, kama nilivyokuelekeza mheshimiwa mwenyekiti.
Derki, haya ni ya kweli?
Hapana, sio ya kweli. Sikia mwenyekiti, nikwambie, ule uwanja ni mali yangu. Sasa huyu naye anataka anidhulumu ionekane uwanja ni kwake. Ule uwanja nilikabidhiwa mimi na serikali na sio huyu mzee. Na nataka ubishe nini?
Mnanichanganya. Ni nani kati yenu mwenye haki miliki?
Mzee, mimi hati zote miliki ninazo na nitakuletea uzione.
Hizo hatimiliki anazozizungumzia alimwagiza mke wake kuja kuchukua nyumbani kwangu.
Ndocha, inaonekana kwamba wewe unaleta ujanja. Kwa maelezo haya, uwanja huu unaonekana kwamba ni wa Deriki.
Kivipi mwenyekiti? Nikategemea kwamba utanisaidia, kumbe hakuna kitu. Kumbe wote ni wale wale tu. Wewe ni mwenyekiti gani wewe? Usaidii watu.
Deriki, wewe ni mjanja, lakini ule uwanja unaonekana ni wa mwenzako.
Mzee, siku zote maskini hana chake na hana haki. Sasa cha kufanya kwa kuwa umeshajua uwanja ni wa yule, yaishe.
Deriki, ili kwamba ile kesi isifike mbali, jipapase basi.
Kwa kuwa namba yako ninayo, utaona muamala.
Fanya hivyo basi.
Sawa.